Moja ya taarifa ya masikitiko ambayo imeripotiwa siku ya leo ni pamoja na hii ambayo inamuhusu msanii Haitham, ambapo ni amefariki dunia. Mwimbaji wa Bongo Flava Haitham Kim, ambaye hivi karibuni wasanii na wadau wengine kama Millard Ayo walianzisha kampeni ya kusaidia kuchangisha pesa kwa ajili ya matibabu yake, amefariki leo katika hospitali ya rufaa ya Temeke jijini Dar es Salaam. BNB ambaye ni rafiki wa mume wa marehemu na ambaye Ayo TV ilimkuta hospitali juzi wakisaidiana kumuuguza Haitham, ameithibitishia Ayo TV na Millard Ayo kuwa ni kweli Haitham amefariki leo hospitalini hapo. Katika mahojiano na Ayo TV hiyo juzi, Bryson anafahamika kama Boshen, ambaye pia ni mume wa marehemu, alisema kuwa hali ya Haitham ilibadilika ghafla siku 7 zilizopita akisumbuliwa na upumuaji, ambapo ilianza kama homa ya kawaida, lakini baadaye akawa anakosa pumzi hadi kupelekea kuwekewa mashine na kuchomwa sindano za kila siku zinazogharimu shilingi 700,000 kwa siku. Msikilize hapa kidogo Bryson ambaye ni mume wa marehemu alivyozungumza hiyo juzi wakati Haitham alipokuwa amewekwa katika chumba cha wagonjwa mahututi.
Bryson, wengi wanajua kama Boshen, ni mume wa Haitham, na leo tuko hapa kwa ajili ya Haitham. Haitham yuko hapa, ana siku kama ya 7 hivi, ni mgonjwa ambaye yuko serious sana. Yeah.
Anasumbuliwa na nini?
Ni tatizo lake ni kwenye masuala ya upumuaji. Ilianza kawaida kama homa ya kawaida, lakini baadaye akawa anakosa pumzi. So hadi ilipofikia sasa hivi ni kwamba anakosa pumzi kabisa, hadi sasa hivi anasaidiwa na mashine kupumua.
Okay.
Yeah.
Na tatizo hilo limedumu kwa muda gani labda kabla ya kuanza kufika hospitali?
Ni kitu ambacho kimeanza ghafla kwa sababu mwanzo alikuwa na homa tu ya kawaida, lakini baada ya siku kwenda mbele ndo hili tatizo la kupumua likatokea.